Mpe mic. Mzee wangu, mimi tangu nilipoanza kusoma Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation sijai kuona Mungu Baba akimwabudu Mungu Mwana.
Eh.
Ama iko?
Hakuna.
Hakuna. Kwa maana anayestahili kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu.
Asante. Sasa sisi Waislamu katika imani yetu tunaamini Mungu ameumba wanadamu katika jinsia nne. Jinsia ya kwanza amemuumba baba yetu Adam kutokana na udongo, akafinyanga udongo, akapuliza roho pa, akawa Adam. Mwanadamu wa pili ni Hawa. Hawa ni mama yetu, ameumbwa kutokana na ubavu wa nani?
Adam.
Mwanadamu wa pili. Mwanadamu wa tatu Yesu, akazaliwa na mama pasina baba kwa uwezo wa Mungu. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Mwanadamu wa jinsia nne ni mimi na wewe. Wazazi wetu wawili wakakutana, Mungu akabariki ile ndoa, tukapatikana. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Unaona? Sasa hakuna tofauti tu, huyu Yesu si mwanadamu. Yesu ni mwanadamu japokuwa ameumbwa katika fomu ile tofauti na sisi. Unanipata?
Kuna
Ndio maana Yesu akaumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndiposa Yesu anajiita nani? 8:40 Yohana.
ana
8:40 Yohana. Alafu una swali lingine? Mpe maiki.
ati Yesu anajiita nani?
Si nakupa Yesu anajiita nani hapo? 8:40 Yohana. Ndio nakupa hapo sasa.
8:40 Yohana inasema hivi, 8:40, lakini sasa
Ndio. Ehe. Amir maji. Ehe. Teremka.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Lakini sasa nani ambaye mpe? Yesu anasema lakini sasa mnataka kuniua mimi nani?
Mtu aliyewaambia ukweli.
Mpe amalize. Huyo mtu aliwaambia ukweli kuhusu nini?
Inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyowasikia kwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Eh? Kwa nani? Mpe. Yesu anasema mtafuta kuniua mimi mtu ambaye kwamba nimewaambia iliyo kweli, ambayo kweli mimi Yesu nimesikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Mungu.
Unaona? Unaona mzee wangu? Unaona? Kuna swali lingine?